Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk toka hapa Misri, Cairo. Leo hii tunaangazia jicho letu na akili yetu na moyo wetu au mioyo yetu juu ya mada ya Roho Mtakatifu. Ni mimi Father Liberio. Roho Mtakatifu anamshukia Mama Bikira Maria na kuweza kupata mimba kwa uwezo wa Roho huyo huyo, Roho Mtakatifu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya 18 hadi ya 25 na mwinjili Luka sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 7. Hivyo basi Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kutoka kwa mwanamwali Bikira Maria. Mama Bikira Maria hakumjua mume. Soma Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi aya 18 na mwinjili Luka sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 7. Kwa hiyo mwinjili Yohane anamwonyesha Roho Mtakatifu kwamba yuko pamoja na Yesu Kristo. Pia ni Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja na Mungu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tunasema ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Mungu wetu sisi wa Kristo ni Mungu anayejipambanua katika umoja usiogawanyika. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na Mtakatifu Patrice aliwahi kufundisha kwamba Mungu Baba ametuumba, Mungu Mwana ametukomboa, Mungu Roho Mtakatifu anatuimarisha na kutuhimiza zaidi kuyashika yale ambayo Kristo Yesu alitufundisha na kutukumbusha. Ni wazi kwamba Roho Mtakatifu huyo anafanya kazi inayoambatana na kazi ya Mungu Baba, Mungu Mwana. Unaona? Na wakati Yesu anabatizwa, Roho Mtakatifu alimshukia Yesu Kristo kwa mfano wa njiwa na kutua juu yake. Rejea Mathayo sura ya 3 aya 16, Marko sura ya kwanza aya 9 hadi ya 11 na Luka sura ya 3 aya 21 hadi ya 22. Kumbe sasa Yesu Kristo ana nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Rejea Yohane sura ya kwanza aya ya 26. Lakini zaidi ya yote tunaambiwa anayemwona Mwana Yesu Kristo amemwona Mungu Baba, ambaye Mungu Mwana yuko kifuani mwa Mungu Baba. Hiyo ni teolojia kubwa kweli. Yesu Kristo anawaahidi mitume wake juu ya ujio wa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ndiye Roho wa kweli atakayetoka kwa Mungu na kushuhudia kazi za Yesu Kristo. Rejea Yohane sura 15 aya 26. Hivyo basi Roho Mtakatifu anakuja kwetu duniani kutukumbusha siku zote yale Kristo mwenyewe aliyotufundisha. Na huyo Roho Mtakatifu anayapambanua mafundisho ya Kristo, hafundishi.